Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na Zuchu, na maoni ya watu amekuwa ni mengi kweli kweli, hasa baada ya kuonekana ameongeza kipini kingine puani. Kuna watu wamekuja hapo wamejitokeza wanaanza kutoa maoni yao baada ya Zuchu kuonekana katoboa, akaongeza kipini, ukiachana na kile kipini ambacho kilikuwa toka zamani, basi kaongeza na kingine tena. Kwa hiyo wanamwambia asivi kama vile kavurugwa, lakini bado kuna watu ambao wanasema kwamba huyu mwanamke ni mbaya sana. Katika wanawake ambao Diamond alishawahi kudate nao, basi Zuchu ni wa mwisho. Kuna watu wanasema hivyo, lakini kila mmoja ana uzuri wake jamani. Zuchu ni mzuri kwa upande wake, ni mzuri kwa upande wake kabisa. Mimi namuona yuko vizuri, lakini pia wewe ambaye unamsema kwamba Zuchu sio mzuri, na wewe pia kuna watu ambao wanakuona sio mzuri. Kwa sababu ukimkosoa mwenzako sio mzuri, basi na wewe pia unakuta unakuwa sio mzuri. Mimi mwenyewe pia hapa sio mzuri kwa sababu nina vikasoro vingi tu ambavyo nipo navyo. Kwa hiyo kila mmoja bana kwa nafasi yake inabidi ujikubali, ila usianze kusema kwamba huyu mtu fulani ni mbaya na mimi ni mzuri. Hapana, inakuwa sio nzuri. Sasa kuna huyu hapa jamaa ameweza kuposti hizi picha za Zuchu pia akiwa amevaa hivyo vipini vya kutosha, na akaja kusema kwamba Zuchu ameongeza kipini kingine puani, vipi kapendeza au akitoe tu? Wanauliza sasa jamani, kwa Zuchu kuweza kuongeza hicho kipini puani, amependeza au akitoe tu? Wasa kwamba mtu hata ajali picha zitokaje, yeye anapost tu jamani. Yaani Zuchu ni mtu ambaye hata hajui jinsi ya kujiweka, hakai kisanii, anakaa hovyo hovyo, anakuwa rafu kweli kweli. Wasema huyu akijua kwamba ana sura mbaya, Tanzania nzima itamsaidia. Yaani vitu vya urembo aviachie kina Hamisa Mobetto. Hamisa ndo mrembo anayeleta mvuto Tanzania nzima, lakini waliobaki hapana kwa kweli. Wasema akitoe kwani kinanizuia kupumua, yeye atoboe tu, hata vikifika 10 pua ni ya kwake. Hajapendeza, amekuwa kama wadada wa Tabata, yaani amekuwa kama mdangaji moja hivi. Wasema atoe bana, hajapendeza hata kidogo. Wasema ila wanasema pesa ndo sabuni ya roho na mwili, eti ukiwa na pesa unakuwa mzuri, ila Zuhura wangu jamani, uzuri umegoma kabisa. Yaani hata afanye nini, hata angekuwa na miliki mabilioni, uzuri kwake umegoma kabisa totally. Wasema ngoja nisome comment za wenzangu nione wanasema nini. Wasema bado kimoja kwenye wasema kwa mimi binafsi naona akijampendeza, sio kwa ubaya lakini ila hajapendeza. Yaani ukipata ustaa kidogo tu sijui why kila kitu unawashwa tu jamani. Sasa Zuchu naye ya nini kutoboa mpaka lipua, kufanya yote hayo ya nini ili iweje? Wasema kama angekuwa unafuatiliaga movie za kijambazi, majambazi wa kike, basi ungenielewa. Yaani Zuchu hana muonekano wa kistar, ana muonekano wa kijambazi. Wasema kwamba akiwa hivyo alivyo ni nusu ya Msudani. Je, Msudani akitia kipini na kuwaje? Wasema demu wa Apocalypto huyu. Wasema kwamba kwa kweli Zuchu hana uzuri wowote kabisa. Wasema kama mchezo jamani, yani sauti yake na sura yake ni vitu viwili tofauti kabisa. Ana sauti nzuri sana, anaimba vizuri sana, lakini sasa kwenye upande wa sura hapo kwa kweli mimi nabaki na kigugumizi. Sasa mimi nampenda nimchukulie nini wakati amenizidi kila kitu? Okay, nimchukie nini anamaanisha? Wasema jumla atakuwa na matobo mangapi? Anejua hesabu atusaidie. Ataboe na makalioni basi tuone, maana na vitu vingine wala havinaga umuhimu. Ya nini kutoboa mpaka na pua hivyo? Wasema kwamba nasubiri comment. Okay. Wasema kwamba kama kawaida amekuwa kama mwanasesele. Wasema kwamba kama amekuwa ajabu ajabu, mbona pua itaishia hiyo, maana atakuwa kama nyama ya buchani. Wasema kwamba tumuulize Sheikh Mansuri hapo, anafaidika na nini mtoto wake kutoboa pua namna hiyo? Wasema hata ongeze nini jamani, yeye ni mzuri tu Zuchu jamani, tuacheni wivu na makasiriko. Wasema demu mbovu huyu kawa kama yule Lotus wa kipindi cha Nivara wa EATV. Wasema kwamba huyu ndio huharibu dada zetu mtaani, wanajifanya nao pia watoboe wawe kama yeye, wakati ye mwenyewe kaharibikia. Huyu anaharibu sana ndugu zetu.
Wasema kwa ushauri wake aweke hadi kwenye kope, aache tamaa jamani. Wasema kwamba ushauri atoe cha pembeni akibakie cha kati. Mimi kama shabiki yake nampenda, lakini hayo wanayofanyaga hawa wasanii bana, sijui wanawazaga nini. Wasema hicho kazi yake ni kuzuia hasira zake akimwona Simba yuko na demu mwingine, so kapendeza, kapendeza nacho yuko vizuri, lakini anasema jamani, kapatwa na nini huyu mtoto wa watu? Siku hizi anabadilika kila kukicha, hakuwahi kuwa hivi Zuchu before, lakini sasa hivi sijui amepatwa nini yani. Kila kukicha anakuja na majitujitu mengi ya hovyo. Wanasema kwamba kapendeza kwa upande wake, lakini kwa upande wangu mimi sijaona kama kapendeza. Naona tu ni kawaida, halafu pia naona kama vile kazingua sana ise. Naona kama vile kazingua sana. Sio kwamba huyu anaona kama vile hajapendeza, anaona tu ni ya kawaida, ni hajavutia kama ambavyo alitegemea muone anavutia. Mambo ni mengi, mambo ni hatari kwelikweli. Mambo ni mengi, mambo ni hatari. Wasa kwamba sio shida zetu, apendeze asipendeze ni juu yake. Apendeze asipendeze ni juu yake. Kila moja ashinde mechi zake. Kwani Zuchu naye huwa ni mzuri eh? Mbona mimi namuonaga ni mtu wa kawaida sana. Yaani hana uzuri, hana chochote ambacho kinavutia. Sijawahi kumkubali hata siku moja. Anyway, acha tuone na sisi haya mambo yanaishia wapi, lakini hana uzuri huo ambao wanaosema Watanganyika. Wasema kwamba ni mrembo lakini hamna shida, ni mrembo lakini ni mzuri lakini acheni wivu na makasiriko jamani, ni mzuri tu. Tukubali tukatae, ni karembo ka Zuchu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani weka mtoka hapo chini ya, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baada ya kutokea kengele unagusa mara moja, maana hapo kwa moja kisha kabisa kutani on notification kila kupostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo daily sisi tunapita nazo. Kutembea baadaye endapo ja akibraze. Naitwa Kelly Mr. Beto wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibraze kwa info zaidi. See you once you see me kwa updates zaidi.